Nimesahau simu yangu mtume. Hebu ngoja nifuate.
Shoga yangu mimi nimekuja. Kama nimekuja unavyoniona hivi, nimevurugwa. Hapa mtaani sina raha kwa ajili ya kesi za mume wangu.
Kafanya nini tena?
Shoga yake habari zake za utapeli. Kamtapeli mtu TV, mara kamtapeli mtu kiwanja. Yaani ndani ya vurugu mechi sielewi.
Wewe rafiki yangu wewe. Unaongea kweli?
Yaani nakwambia ni unavyoniona hapa hata kula sija. Unavyoniona nimechanganyikiwa, nimevurugwa kwa bwana yule. Hapo tu.
Sasa atafanyaje? Mwanamke yule atakupendeze. Jinsi ulivyo hivyo unajua, yaani mimi naona kabisa hata mume wako asingeweza kumiliki wewe. Basi tu si ni mapenzi?
Ina maana ndo maana anaingia kwenye utapeli au?
Ndio hivyo rafiki yangu, yeye ninachotaka kukuambia tu. Wewe kama hutaki mume wako aendelee na hayo mambo yake, zidi tu kumuombea. Muombee kabisa, aachane na utapeli.
Yule haachi, akirudi nyumbani anakaza kuniomba msamaha, mke wangu ameisha, sirudi tena. Hapo sirudi tena usiku, asubuhi akitoka ninajua mchana kimenuka. Sasa naomba ushauri shoga yangu, ukiwa kaa udugu.
Ila sikiliza nikwambia rafiki yangu, unajua wanaume wakati mwingine yaani wanafanya mambo ili kwa sababu yetu sisi tupendeze. Wewe ni shogangu ulivyo nawili hivyo, ulivyo mzuri. Yaani anafanya hivyo vyote kwa ajili ya mkeo alizike.
Yaani shoga yangu ninavyokuambia ile kaniletea jana. Kaja nginja nginja.
Unaona sasa?
Mami ingia ndani, nilipoingia ndani kaniambia mke wangu surprise. Bibi nikajiachia kitandani. Ha, bwana tena nikasahau matatizo yote aliyokuwa nayo.
Vya wizi hivyo.
Mpaka saa unavyoiona. Sema shoga yangu mume wangu mwizi lakini nampenda. Si vibaya unavyoniona. Yaani ndani nyama, samaki friji ndani vinatembea. Sasa ukibu tatizo haya, natamani hata nivae ninja. Ah, shoga, mimi ngoja niende.
Ndio naondoka hivyo.
Niondoke na hivi jua linavyozama, niondoke na aibu yangu ina ushungi nikajifungie ndani.
Pole tu rafiki yangu, atapita, tunajua tena binadamu anavyoongea ongea jamani.
Basi sawa, mimi naondoka. Mimi naondoka. Utuombee dua.
Ah, sawa.
Maana likipigwa albadili mie na mume wangu kwa heri aliyovaa na roiba. Mie sky.
Haya bwana, kwa heri.
Sokonyole. Sokonyole.
Oya.
Njoo basi.
Bwana vipi bwana?
Ana njoo, fanya haraka.
Bwana vipi?
Ah, wewe miayusho bana, njoo bana.
Kwanza swali.
Ah, wewe njoo kwanza, umeshanisumbua sana, njoo bana, fanya haraka bwana. Sijui kazinguana saa hizi. Yaani mimi nakudai, pesa yangu hutaki kunilipa, kazi kununua ma TV. Sijui sababu ni nini.
Bwana mimi nakwenda kwenye harakati zangu, nikija nakupa pesa yako.
Hapana, sasa nasema hii TV umenunua shilingi ngapi?
Nimenunua 250,000.
Na mimi nakudai shilingi ngapi?
Unadai 300,000.
Ah, sasa TV naingia nayo ndani kufanya nini? Ndani TV kibao. Sasa lakini Zai aliniambia na shida ya TV. Kwani sipelekee tu Zai nikamuuzie TV tu. Nikarudisha sasa nusu hasara yangu. Eh? TV yenyewe humu ndani. TV kidogo dogo hichi kitasaidia. Ah, nimegaidi. Acha nipelekee Zai. Zai alishaniambia na shida ya TV, ngoja nipelekee Zai. Najua atanunua tu Zai. Ngoja. Zai. Zai. Wewe Zai wewe.
Abe.
Yo basi. Vipi? Wewe unataka TV?
Ndio nilikuwa na shida na TV.
Ah, TV nimekuletea sasa uhakika sasa.
Ule usumbufu kwa unanisumbua kutafuta TV sasa hii hapa.
Ndio. Cha uhakika kabisa hiki. Hakina longolongo hiki.
Zai, mimi sinaga mambo hayo. Bado mpya sijaifanyia kazi hiyo.
Yaani mpaka yaani bado kabisa hii, bado bado bado.
Haijatumika hiyo. Si unaiona mwenyewe? Kagua tu, wewe kagua.
Bado ipo vizuri.
Nakuruhusu. Kagua na kwenye
Ipo vizuri, ipo vizuri. Hii TV nimeipenda kama ya uhakika, maana TV yangu imeungua.
Gute sawa. Unaipenda? Unaiona? Ikague tu yote, yote kagua tu. Bado mpya, wewe kagua.
TV yangu imeungua. Baadaye njoo upitie lako.
Saa ngapi hiyo?
Njoo upitie mida kama saa moja moja hivi usiku.
Saa 1. Basi poa, hamna shida.
Aya, poa.
Mimi nitakuja kupitia.
Haya.
Bwana, yani bwana mimi na shemeji yako Simba, mimi Yanga. Sasa toka juzi Simba ifungwe, mimi na mke wangu tunalala mzungu wa nne tu.
Baba wewe una tibu. Wewe bora wabe, hiyo sio tibu. Alafu nimekumbuka.
Hey.
Yule dada ulomuuzia kiwanja alokuja siku ile unamkumbuka hapa?
Yule dada mwembamba mwembamba yule.
Ehe, ukaenda kumuuzia kiwanja yule.
Hey.
Yule dada yule ulomuuzia kiwanja anakutafuta akikukamata.
Hey.
Baba.
Hey. Kwa kumbe kile kiwanja nilichomuuzia kina mizozo mizozo kile.
Wewe hujui.
Hey.
Wewe hujui. Wewe hujui wakati umeuza mwenyewe. Wewe tafuta pa kukimbilia, tafuta chaka. Shauri yako. Bila kwambia utapotea.
Sijui itakuwaje. Sasa mimi ngoja niingie zangu hivi, kuna ishu zangu naenda kuzibambanisha bambanisha huko, maswala yatakaa sawa tu.
Basi haina shida, ila kuwa makini sana.
Ah, kila kukicha matatizo.
Dogo njoo. Jambo. Mambo. Una njaa?
Ndio.
Twende tukale mjomba.
Twende.
Ah, twende mjomba tukale.
Jamani karibuni.
Asante.
Asante, niletee ugali wa bukubuku miwili.
Ugali wa bukubuku miwili.
Eh, niletee ugali.
Haya, karibuni.
Asante sana. Akaa hapo mjomba.
Na njaa.
Mjomba usijali, leo utakula mjomba, ile chakula utakiacha.
Karibuni.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Umeshiba mwanangu?
Ndio, nimeshiba.
Umeshiba vizuri?
Ndio.
Haya, sawa.
Dada, ngoja nikatoe hela kwa wakala.
Hey. Haya, sawa baba.
Ah, nakuja.
Haya.
Naomba muangalie dada.
Haya, haina shida.
Mtundu sana huyo dada.
Haina shida huyo.
Kuwa naye makini bwana.
Haya, sawa.
Haya.
Wewe mtoto, mbona babako kutoka ameenda arudi?
Na mimi mwenyewe simjui, kanikuta pale, ananiambia tuje kula.
Unasemaje?
Na mimi mwenyewe simjui.
Shaibiwa hapa.
Tuma salamu kwa watu waliokuzunguka. Toa salamu kwa mama. Angalia yule mama jana katapeliwa. Yule mama jana katapeliwa chakula chake.
We mwanamke. Oya. We mwanamke vipi bwana? Oya oya. Sasa mimi narudi hata kunioneshea bashasha unashindwa.
Kwa siku hii ya leo au?
Yaani ndio maana watu wanasemaga bwana, kuzaa si mali na mimi kuoa si mali.
Wewe una siku ya ngapi hapo hujatia magumu ndani?
Siku ya tatu.
Ulikuwa wapi?
Hebu njoo kwanza hapa tuongee, tujadili itakuwaje, maana mimi huko nimepatwa na misukosuko pamoja na majanga.
Siku ya tatu hujatokea hapa nyumbani. Hujui tunakula nini na mtoto, tunaishi vipi na mtoto?
Haya sasa basi yamekwisha hayo. Hebu njoo tuyapange tuyazungumze.
Nataka nikuulize kabla sijatia mguu wangu kuja hapo, umekoga ulikotoka?
Nikoge nini bwana?
Ukoga kitu gani? Ushaje na mjasho tena toka juzi siku ya tatu. Hapo umepululwa, huna mia.
Yaani wanawake zetu wa Kiswahili bwana wamekuwa miayusho kweli. Mimi nimekutwa na majanga. Badala anifuatilie kwenye masuala ya nyumba za serikali huko kwenye monchwari au polisi, basi njoo mke wangu tuyajenge hapa.
Na mimi nakuja, ila najuta kuolewa na wanaume wanaovaa misuli na tumbo kubwa. Haya naja. Na uniambie la maana. Maana kuna mtu alikuona mahali hapo.
Binadamu bwana. Wakiona mtu unaishi hivi na mkeo mnaelewana, ataanza maneno, sijui kaniona wapi, sijui. Mimi mke wangu kiukweli niliwekwa ndani kwa masuala ya kiwanja, na kile kiwanja tumesha kiuza, lakini imerudi. Inakwenda na inarudi. Kwa hiyo imerudi. Unaona bwana baby? Yale masuala ya kiwanja pale, kile kiwanja nilichouza kimeletea mizozo, ikanipelekea kwamba mimi nikakamatwa. Nikawekwa kituo cha stakishari. Sasa ndo nimetoka hapa leo siku ya tatu, mke wangu, kwa kweli yaliyonisibu ndiyo hayo.
Kweli? Na watu waliokuona umeonekana na mtu
Wameniona wapi tena? Mwanamke? Hapana, hao watu wanafiki. Unajua watu hawapendi kuona watu wanaishi vizuri. Nilikuwa stakishari, walinikamata ile kesi ya kiwanja.
Haya, hiyo kesi ya kiwanja na stakishari, mbona watu wamekuona na mtu?
Wameniona wapi tena mke wangu? Wapi walikoniona? Unajua watu hawapendi kuona watu wanaishi vizuri.
Kwa mume wangu ulikamatwa kweli?
Mimi nilikamatwa mke wangu siku ya tatu leo nilikuwa kituoni. Hebu kwanza kabla tujafanya mambo yote, hebu kwanza njoo ndani.
Kwa umenimisi.
Maana na Abdalla kiwanja nasema
Ulikuwa una ukame.
njoo.